Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara jioni ya leo ni Ann Wangechi. Fuatilia taarifa hizi mtazamaji, kama ilivyo ada kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo. Toa maoni yako pale, fuatilia taarifa zetu na bila shaka tutakuwa tukipitia wakati darubini inasonga mbele. Karibu. Serikali itajumuisha usaidizi wa sekta ya kibinafsi katika usambazaji na utoaji wa chanjo za kuzuia maambukizi ya COVID-19 katika juhudi za kuharakisha takriban ama kuhakikisha takriban Wakenya milioni 30 wamepokea chanjo hiyo ifikiapo mwaka ujao.
Mwenyekiti wa jopo la chanjo za COVID-19 Daktari Willis Akhwale amesema makubaliano yanatayarishwa ili kutoa mwongozo wa jinsi serikali itakavyonunua chanjo hizo kutoka kwa pesa zitakazotolewa na sekta ya kibinafsi na kuipa jukumu la kuzisambaza.
Kufikia sasa Wakenya milioni 2.5 wamepokea chanjo hizo huku 800,000 kati yao wakiwa wamepokea dozi zote za chanjo hizo.
Sector through KEPSA for almost the last 2 months, with drafting a memorandum of understanding on the role the private sector would play, and along the principles that during the pandemic, there will be no sale of COVID-19 vaccines. Secondly, the only importer and distributor of the vaccines will be government of Kenya. That did not mean that the private sector is totally locked out. The discussions we had, which have led to an MOU that has been signed by government, is that the private sector will raise money from within its members. These funds will then be deposited in an account within the, I think, central bank, and the government will facilitate the procurement of vaccines. And as a start, what we are doing is that the private sector, I think, has raised very close to $10 million, and we are now ready to facilitate the procurement of doses of Johnson and Johnson. So what will happen is that the government will be the one that will submit that procurement. When the vaccines come, they'll go to Kitengela, and then we'll ask the private sector, because they are buying for their employees, then they will arrange for the vaccination exercise. The private sector has been courteous to also say beyond their employees, they will also facilitate vaccination of other people in the community.
Na Kenya.